Mimi sinajiamini shehe. Na mimi nilishasema huyo anayerukaruka huyu mwacheni, atakuja kuingia tu kwenye kiota. Unajua hata ndege akirukaruka sana usihangaike naye. Mara umempopoa na manati, mara umempopoa na jiwe, mara umempopoa saa. Wewe achana naye, mwache arukeruke. Alafu msubiria anaenda kutua kiota gani. Alafu kishajua kashatua kwenye kiota, unafika unaokota kiota kizima kile. Hawa watoto Mudi nishawaambia. Hawa anafananisha na pombe ya ngomani. Nilisema kama amejichotea wageni halali, kajichotea mashujaa, chupu chupu nani yefu ajichotee. Sasa ni zamu yangu mimi. Tunaona nishajichotea pombe hii. Hii pombe ya ngomani kila mmoja anajidibulia tu shehe. Sasa waambieni, walisema mechi ikisha anaanza kupigana ngumi. Waambieni ulinzi kama kabambe unaoona. Waambieni anaenda kafanya vurugu Bunju. Huu uwanja wa serikali. Vurugu sisi nchi yetu sisi amani. Unaona uongo jamani? Nchi hii kwenye vurugu sisi tushatoka huko. Ukiwa na pira bovu lazima uteseke, ndio watoto wa Mudi. Si unaona hata kuja uwanjani wamesusa watoto hawa bwana. Jamani, nawakumbusha kitu kimoja. Wakati sisi wanabeba misimu minne, uliona sisi tunasusa kuja uwanjani muda wote mpaka tulitembeza bakuli sisi. Kisa tunaisimamia klabu ili ikae wima na mwisho wa siku imesimama wima, ndio sasa tunakula pira winome, pira uyangasure. Sasa wao tumechukua makombe mara tatu, wanaisusia timu wanasema hawaji uwanjani. Tena mpaka lile sema lingine nimesikia lipo Central huko kwa kuhamasishana kuja kufanya vurugu. Jamani, hii nchi amani jamani. Na mimi nilivyoagiza na usalama, anayeleta vurugu kamata, weka keko. Tena mpe kesi ya hudumu uchumi. Unaona? Wewe kama una
Watu walikuwa wanasema leo mnashinda tena tano leo.
nani, unajua kwa hali aliyokuwa nayo mtoto wa Mudi jamani, muwe na nyinyi muwe mna huruma jamani. Kwa hali aliyokuwa nayo. Alafu ni mbagajue tano jamani. Hivi kama mbili tu sasa hivi unaona mpaka sasa hivi anashindwa kwenda nyumbani kwao. Kwa mpaka sasa hivi anapiga makofi pale. Sasa ningemuomba zile tano zangu nafikiri hali ingekuwaje jamani. Kwa sisi kama Yanga tuliwaambia tunakwenda kuchukua pointi tatu muhimu, tunahitaji kombe tubebe. Na hisi mpaka sasa hivi pointi 58 ndugu zanguni. Kwa nafasi ya pili tunamwachia yeye na shoga yake. Ila huko juu huko nazidi kupepea mimi. Nafasi ya pili vita ni yani vita kali kweli kweli ya uzabisi wa tupa za mkono kwa Mo Energy. Kwa hiyo vita ni kali kweli kweli pale chini. Ila huko juu huko mimi nasubiri TFF nikabidhi kombe langu. Niwaambie jamani, dakika 90 kamilika nitakuwa na deba deba, tutakuwa napepea kama kumbi kumbi. Sio unavyopepea kama kumbi kumbi.